Wana Simba wenzangu, sisi tusiwaze ubingwa, labda waje malaika waje watukabidhi mkononi.
Oho, shemeji mtu Kwani shemeji, mbona mnalia na mwalimu?
Wenyewe.
Mwalimu kafanya nini?
Ndio striker wetu namba, si ndio striker tegemeo klabu ya Simba? Anayesimama kwenye uimamu kule mbele nani? Game. Lakini angalia pasi zinapigwa mbele zinakuta hazina mtu. Unafikia unampa striker unamtegemea, yeye mwenyewe analikimbia goli na kwenda kutafuta kuzunguka kwenye kona apige cross, wakati yeye ndio aende kwenye kamba.
Sanga anawapeni ubingwa mnamrudishia.
Si ndio? Ndio sisi kweli hatuna shukrani kwa Yanga. Leo tunamlalamikia Yanga anaenda kuchukua mara tano, tunamlalamikia. Anawapeni.
Pindi mlipigiwa mpira wakamtandika golikipa wenu yule chali, akapigwa Rushenderoko chali.
Yale ni yategemea kwa sababu Azam. Unajua kwenye mpira sasa hivi Tanzania nzima nikiangalia hata tunapokwenda kwenye AFCON tuna shida. Striker katili namba 9 kuweza kutubeba hatuna. Katika hilo sitaki kwa sababu ni uvivu. Tumekosa nafasi za wazi kuliko penalty. Kwa nini walalamikia ambazo tulizokosa zile za wazi zenye halali zaidi za kwenda kuhesabu goli?
Yani waanze kwanza kulalamikia hivi.
Kashiko lakini angalia jana kati ya Singida na TRA. Nani Gwedo, Bwedo. Chobwedo.
Chobwedo hivi na hivi yani. Anaua.
Wanaongea urafiki, wanagongeana mikono na golikipa. Golikipa anamshambulia hapa, akimkosa anakwenda kumgongea, anampa na tano.
Ah, hiyo sijaiona.
Awe hesabu kwamba mimi nishamaliza kazi yangu.
Kwa shemeji wewe
Na anasubiri Simba apate sare nyingine. Kwa sababu yeye Azam Yanga alichokifanya sasa hivi hamuombee Simba kupoteza.
anamwombea sare.
Asale tu. Akisale nyingine anamwambia bye bye. Tutoe timu moja, tumpe Simba mechi ya kwenda finali, alafu uone.
Tuipe Simba ya Selemani Mwalimu hii. Malizia hivyo shemeji.
Ya nyoka kabisa inaenda.